Justina Syokau, nimesikia ukisema ati sijui ati Mungu alikusaidia. Ati wewe ukapata shilingi milioni 3, ukatoa mafuta kwa mgongo, sijui ukatoa kwa viuno, sijui ukatoa wapi kwa mapaja. Ukaweza kuongeza makalio. Ati ikue kubwa ndio ukuwe unatingishia wanaume. Ulisikia wapi? I want to tell you, there's no way you can mock God and walk away like that. Unaona huyu vile anakaa? Nakwambia yako itakuwa inakaa kama huyu. Yako itakuwa inakaa kama hii yenye unaona hapa. Moja itakuwa imeangalia east, ingine itakuwa imeangalia west. Hata kukaa chini itakuwa ni shida. Utakuwa unatembea kama nguruwe mwenye ako na mimba, mwenye ako karibu kujifungua. Ati nataka nikuwe na shape ndio nitingishie wanaume. Ulisikia wapi Justina Syokau? Ulisikia wapi? You will be shapeless bwana. Wacha hivyo unasema ati utakuwa na shape, utakuwa unatingishia wanaume. Utakosa mpaka hiyo ya kutingisha. Hata haitakuwa inatingika. Itakuwa imesimama hivi kama mti ya stima. Ati unatafuta shape. Yaani unatoa Mungu makosa na unafikiria unafanya kitu ya muhimu zaidi. Ati kufurahisha wanadamu. Kuna shida kubwa sana Justina bwana. You are now heading to the wrong direction. Hiyo direction yenye unaenda ni shida. Angalia huyu. Unaona vile inakaa? Hata naona kama ya huyu itakuwa ni afadhali kidogo. Aya, chunga sana wewe.